Fikia mahali Mr. Speaker, Ruto akiongea tunacheka tu. Unajua Ruto siku hizi akiongea wananchi wanacheka. Hakuna kitu mtu anaweza fanya. Ndio anaongea vitu unashindwa sasa naongea nini? Huyu Ruto alifanya niuze ngazi yangu last year mwezi wa sita. Ndio alikuja akatuambia mwezi wa sita last year. Na waletea mitungi ya shilingi mia ngapi? Si kama mnakumbuka. Mimi nikaambia bibi hii mtungi itapata hapa na mtungi ya ngiri ya 300 na ni ya ngiri moja tuuze tupate nini? Tungojee ya mtungi ya tulikuwa tumeambiwa hiyo mwezi. Tukauza mtungi. Tukabaki bila kazi. Mpaka wa leo ngazi haikuja. Jamaa alipoulizwa mambo ya mtungi au ya ngazi, alisema mimi sikusema mambo ya mtungi, nilisema ngazi. Hata ngazi yenyewe mpaka wa leo haijafika. So Ruto yeye mambo yake, hiyo mambo ya nyumba mtangoja sana. Hii mnaambiwa mnajengewa manyumba. So Ruto siku hizi akiongea ni kucheka tu. Ile kitu nataka kusema ni hii. Mr. Ruto alisema mambo ya corruption. Akasema vizuri sana wabunge ni corrupt, senate ni corrupt. Lakini huyu jamaa kile anajua ana buy time. Ruto ana buy time na Wakenya. Saa hii anajua anacheza na akili za watu sana. Anajua vizuri sana akiongea mambo ya corruption, saa hii akili zenu hapa nyinyi nyote mnaongelea corruption. Maandamano ilisaulika. Nani anakumbuka maandamano saa hii? Hakuna mtu. Hakuna mtu akili yake kuna kitu kingine isipokuwa corruption saa hii. Na yeye mwenyewe alisema hivyo na akanyamaza na imetulia hivyo. Ile siku Ruto mtamuuliza mambo ya corruption tena, njua hakuna mtu atashikwa na hakuna mtu atasema. Huyo jamaa ni mjanja, angekubali kusema mtu. Juu angesema mtu ingeanza vita na yeye. Hatasema mtu na hakuna mtu atashikwa. Ile siku mtamuuliza, atasema mimi si EACC, mimi si kazi ya rais ni si hiyo hiyo. Nilipea kuna ile timu iko mandate ya kufanya hiyo kazi.
Na ni ukweli ni mjanja.
Hawakufanya. Kwa hiyo wale mnafaa kuuliza ni akina nani? Hao. Huyo jamaa anacheza na akili zetu. Hakuna siku rais atakuja kusema ati corrupt ni huyu. So anachezea na akili zetu, anacheza na akili. Hiyo story imeisha hivyo. Sasa hii huwezi niambie president sasa hii ataje Kimani Ichung'wah amwambie huyu ni corrupt. Aende aseme Junet ni corrupt. Huyo jamaa si ni kwenda nyumbani ataenda. Hiyo kitu anajua. So hiyo vitu hawezi sema. Anafanya kutisha, maybe bado wale watu wa Gachagua wako hapo ndani, mtu akuwe anatetemeka hivi akileta mdomo mdomo anajua nachukuliwa hatua. Mimi ni corrupt namba moja. Huyu Mwengi Mutuse, ile tume ilikuwa inaambiwa iko corrupt hapo, ilikuwa inaitwa ya kuna kitu ilikuwa na kuna bill ilikuwa inapitishwa hapo. Yeye ndiye vice chair wa hiyo kamiti hiyo. Yeye ndiye anazurura huku na pesa za serikali wanamwaga kila mahali huku na kina Kithure Kindiki. Huyo mtu naambia Ruto akuja kusema ni corrupt hiyo mtu. Hawezi sema. Sio jamaa anachezea akili. Mambo ya nyumba utajengewa. Hii mambo ya kwani nauliza nyumba, kwani nyumba ni shilingi ngapi kujenga nyumba? Hakuna nyumba inatoka ngiri mbao. Hata nyumba ngiri moja, ngiri 100 hakuna. Kwani mawe kumwaga mawe, urudi tena umwage simiti ni pesa ngapi? Hiyo pesa tu unatoa pia kupia kila Mkenya ajenge nyumba. Sasa mnacheza na akili msahau maandamano. Na msahau maandamano. Mnacheza na akili msahau jamaa buy time, ni kubuy time tu. Kama unajua mwaka imebakia miezi 3. Sasa next year ni mambo ingine. Anataka kumalizia kwa mwaka vizuri, akili zenu zilikuwa ziko hivi. Anataka kwa hili nyumba, mjaze kujaza form kwa chief itateki mwezi moja, mwezi ingine. Ikienda kufika December, hizo mambo mpeleke mpeleke hiyo story ishe, mwaka imeisha. Tuanze mwaka ingine. Ajenda zianze zingine ovyo. Kwa hivyo Ruto ana buy time, ndio imebakia mwaka moja na siasa ianze. So ile iko ni uongo na hakuna kitu kitakuja kufanyika. Na mtakuja kuniambia huyu Ruto ataenda kwa interview. Na akienda kwa interview hiyo maswali hiyo vitu anaongea ataulizwa na unajua na jamu. Akiulizwa maswali sana na njaa mingi anasema wewe unaishi Kenya gani? Unajua anaulizanga mtu akiwa mkali sana. So vitu zingine hata njibu. Ile ingine nikimaliza Gachagua kesho atakuwa Citizen TV kuanzia saa 3. Watu wa opposition wote tukua hapo tukiwatch, tusupport jamaa wetu, ajenda zake atoe zote, story anatupia yote vile kulienda. Na anaongea akiwa hapa, wale mlikuwa mnasema ni muoga. Anaongea akiwa hapa. Akimaliza wale wanamshika wamshike.
Sawa sawa.
Atatoboa kila kitu. Thank you.